Hebu sema maneno haya baada yangu. Sema, Baba Mungu, kwa Roho yako Mtakatifu, nipe ufahamu wa ufunuo wa hiki ninachosikia leo, ili kinikwamue mahali nilipokwama, kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Mithali 11:9, nataka nisome tu kituo pale, alafu tutakwenda kwenye mistari miwili, Luka 4:18 na kitabu kile cha Isaya 61 mstari wa kwanza. Anasema, asiyemcha Mungu humpoteza jirani yake kwa kinywa chake. Sicho anachotaka niongee, lakini angalia sehemu ya pili ya ule mstari. Anasema, bali wenye haki watapona kwa maarifa. Kwenye tafsiri ya neno anasema wenye haki wataokolewa kwa maarifa. Kwenye tafsiri ya habari njema anasema wenye haki wataokoka kwa maarifa. Kwenye tafsiri nyingine anasema wenye haki watafunguliwa kwa maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Ufunuo unapokuja kwenye ufahamu wako, kufunguliwa kunaachiliwa kwenye maisha yako. Narudia tena, ufunuo unapokuja kwenye ufahamu wako, kufunguliwa kunakuja katika maisha yako. Sasa nisikilize kwa makini. Haimaanishi kwamba maarifa ndo namna pekee ya watu kufunguliwa. Watu wanafunguliwa pia kwa kuombewa. Watu wanafunguliwa pia kwa kufanyiwa huduma ambazo mnasikia za deliverance, lakini kufunguliwa kwa njia ile kunaweza kusiwe permanent. Adui anaweza kapita tena katika kule kutokujua kwako kurudisha kile kifungo katika maisha yako. Ukifunguliwa kwa njia hiyo, lazima uzingatie masharti na vigezo unavyopewa ili kifungo kisirudi. Lakini ukifunguliwa kwa maarifa, hakuna masharti mengine na vigezo vya kuzingatia zaidi ya hayo maarifa yaliyokufungua. Kwa anasema mwenye haki atapona au ataokoka au atafunguliwa au atawekwa huru na maarifa. Sangalia Luka sura ya 4 na mstari wa 18. Bwana asifiwe. Hebu nisikie amen yako. Aha. Anasema Roho wa Bwana yu juu yangu. Haya ni maneno ambayo Yesu anazungumza, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao. Kwa hiyo hawa wafungwa walishafunguliwa, lakini hawajui kwamba wameshafunguliwa. Kwa hiyo wanaendelea kukaa katika hali ya kufungwa. Kama umeokoka, wewe tayari umefunguliwa. Lakini inawezekana kwa sababu hujui unaendelea kufungwa. Ngoja nikuulize swali. Kwa mfano, unapotaka mchungaji akuombee ili labda ufunguliwe, hebu fikiria, huwa mchungaji yeye akipataga vita anamwambia nani amwombee yeye ili afunguliwe? Nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Na sio mbaya kuomba uombewe. Kuomba uombewe ni sawa na jioni katika umri huo unaenda unaambia mama, naomba uninyweshe uji. Atakunywesha, lakini mtu ambaye anakuona anasema hii sio kawaida. Sam, unaenda unataka kuongea na mama, badala ya kukaa kwenye kiti jirani yako anambia mama nipakate tuongee. Ni mama ndio, mtoto hakui kwa mama, lakini mtoto mkubwa hivyo unapakatwa nini? Au tukukuta umebebwa mgongoni na mama mzee. Sasa ni mama anaweza asione shida, ni mama. Lakini we don't expect that kwa mtu wa umri wako. Kwa hiyo kuna kitu katika ulimwengu wa roho ambacho tunaita kuachishwa. Au yani umefika nyumbani kwa mzee Ngoi unakuta yani Baraka na ndevu zake analishwa. Wakati unaweza ukala mwenyewe. Sasa sio mbaya mama Baraka, mama Ngoi kumlisha mwanae labda kama anaumwa. Bwana Yesu asifiwe. Sababu ukikuta mtu analishana au anaumwa au wanapendana. Amen. Yani wapenzi, yani wanalishana labda. Lakini jitu kubwa unalishwa. No. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo Martin umekomaa kiroho kiasi hicho, Alafu kweli unachukua simu, pastor, naomba uniombee na mafua. Kweli pastor aache kila kitu, pray for Martin now, ana mafua. Yaani pastor, kuna vita mapaka yanalia hapa nje, naomba uombe. Jamani. Yaani niache kuandaa masomo kwa ajili yako ule uzidi kukua kiroho. Sasa nianze kuomba katika jina la Yesu, mapaka yaliyoko huko Ukonga Mombasa. Yeah. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu aliyeokoka tayari yuko huru. Tatizo ambalo linapelekea aendelee kuishi katika hali ya kufungwa, kuna vitu hajavijua. Akivijua, ila kujua tu inamweka huru. Bwana Yesu asifiwe. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao. Hawafungui wafungwa, anawatangazia kufunguliwa kwao. Maana tayari wamefunguliwa, lakini hawajui kwamba wamefunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Anasema na vipofu kupata kuona, kuwaacha huru waliosetwa. Hebu sasa tuangalie mahali ambapo hili andiko Yesu alilisoma, alilinukuu. Kitabu cha Isaya 61 mstari wa kwanza. Nilikuwa nasoma kwenye Biblia wakati Isaka alipozaliwa, alivyoleta furaha nyumbani kwa wazazi wake, wakasherekea sana siku amezaliwa. Lakini wakafanya sherehe nyingine siku ameachishwa ziwa. Walipomwachisha ziwa Isaka, walifanya tena sherehe kubwa. Kwa hiyo hamna kitu kinapendeza. Yaani hakuna kitu ambacho mchungaji anafanya kama siku ambayo nitakuachisha wewe ziwa. Alafu sasa humtegemei tena mchungaji afanye kila kitu kwa ajili yako. Sasa wewe unakuja tu kanisani, kazi ya mchungaji ni kukupa maarifa, na hayo maarifa unaenda kuyatumia kutembea na kuishi maisha yako bila kumsumbua mchungaji wako. Bwana Yesu asifiwe. Wewe una ndevu za kiroho alafu bado unamsumbua mchungaji. Mchungaji, hebu nishauri katika hili. Kweli? Alafu hicho kitu ambacho unaomba ushauri. Ukisikia nimekwambia basi hebu niache niombe. Ni kwamba nimeshindwa kuambia, yani asiye kweli umri huu unaniuliza hiki ni kushauri. Nitaona nitakukatisha tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hebu twende Isaya 61 mstari wa kwanza. Alafu hebu jiambie mwenyewe kwanza, shetani hana nguvu kihivyo. Jiambie mwenyewe shetani hana nguvu kihivyo. Yaani sisi tunavyomzungumzia shetani utafikiri ni nyangumi fulani la kiroho, usije ukakutana nalo. Bwana Yesu asifiwe. Martin Luther aliwahi kumkuta shetani sebleni kwake, ananesa nesa kwenye kiti. Kiti kile cha kunesa nesa. Alipomkuta akasema, ah, kumbe ni wewe. Akarudi zake kwenda kulala bila hata kumhangaisha. Na shetani hakuweza kuingia huko chumbani huko, aliishia tu sebleni. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanajua mamlaka walionayo katika Kristo. Smith Wigglesworth siku moja amelala, shetani mwenyewe akaja akaanza kutikisa kitanda akakiingiza katikati ya chumba akiwa juu. Akakemea kwa jina la Yesu, toka! Kile kitanda kikaachiwa. Alafu akashuka kwenye kitanda akaanza kukirudisha. Akakumbuka akasema, what? Hii kitanda nani amekileta hapa? Akakirudisha pale pale. Akasema, shetani kwa jina la Yesu kuja hapa. Akasema, hichi kitanda ulikikuta wapi? Rudisha. Alipoanza kurudisha, ngoja nipande. Akapanda akajifunika, akamwambia haya. Akakirudisha ukutani, akamwambia haya, potea kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe shetani akija chumbani kwako, kama una namba za watumishi, si wote watasikia siku hiyo. Usiku huo utawaamsha. Tena utasema omba kwa mzigo, omba kwa kumaanisha. Maombi ya mzigo yakoje? Ya kumaanisha yakoje kaka? Dada. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu Sio mbaya mimi kukuombea, mimi si pastor wako. Lakini kwa nini utumie, yani ule muda unaotumia kuexplain kwangu, unajua pastor iko hivi iko hivi. Kwa nini usitumie tu shortcut uende moja kwa moja kwa Mungu? Umwambie. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Yesu anawafundisha wanafunzi wake kuomba, wakati baada ya kula chakula cha mwisho nao, akasema kwamba siwaambii kwamba nitawaombea, kwa sababu Baba yangu awapenda naye atawasikia. Mungu anakupenda Bwana, atakusikia. Wewe ni mtoto wake. Unajua pastor, mimi sina kibali cha kuingia. Kwa andiko lipi huna kibali cha kuingia? Lipi? Bwana Yesu asifiwe. Anasema roho ya Bwana Mungu i juu yangu kwa sababu amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Anasema amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao. Wao wameshawekwa huru lakini bado hawajui. Kwa hiyo ngoja nikawatangazie kuwekwa huru kwao. Na hao waliofungwa habari ya kufunguliwa kwao. Sio ameenda kuwafungua waliofungwa, ameenda kuwatangazia habari ya kufunguliwa kwao. Kwa nini? Tayari wamefunguliwa lakini hawajui kwamba wamefunguliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Milango ya gereza iko wazi. Amen. Minyororo imeshaondoka katika mikono yao, katika miguu yao, katika mikatale imeondoka, lakini wao wanakaa katika hali ya kufungwa. Sababu ndicho walichozoea, wamezoea kukaa katika hali hiyo. Kwa hiyo wanaendelea katika hali hiyo ya kufungwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa sababu hizo kuu mbili ambazo zinamfanya mtu aliyeokoka awe kwenye kifungo. Bwana Yesu asifiwe. Mwamini nisaidia watu huko juu watulie, kama watulie watoke. Tuko kwenye ibada, tuko kanisani. Kitabu au ngoja kabla tusome maandiko nikupe sababu mbili alafu nianze kutiririka na maandiko. Moja, mtu aliyeokoka anafungwa kwa sababu hajui kuwa tayari amekwisha kuwekwa huru. Kila mmoja wetu hapa aliyeokoka, siku unaokoka uliwekwa huru. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni haki yako kama mtoto wa Mungu. Umeokoka, moja ya marupurupu yanayoenda pamoja na wokovu ni kuwekwa huru. Kwenye kitabu cha Zaburi ya 103 mstari wa kwanza na wa pili. Zaburi ya 103 mstari wa kwanza na wa pili anasema, e nafsi yangu umhimidi Bwana. Anasema na kila kilicho ndani yangu vilihimidi jina lake takatifu. Mstari wa pili, e nafsi yangu umhimidi Bwana wala usizisahau fadhili zake zote. Sasa kwenye Kiingereza neno fadhili anatumia neno benefits. Usisahau marupurupu yake yote. Kwa sababu ndani ya wokovu kuna marupurupu. Bwana Yesu asifiwe. Na kuwekwa huru ni moja ya marupurupu ambayo ni haki yako ndani ya Kristo Yesu. Kwa hiyo watu waliookoka wanaendelea kukaa katika hali ya kufungwa kwa sababu hawajui kwamba tayari ndani ya wokovu, lile furushi package ya wokovu inayo uhuru wao ndani yake. Kuna mtu mmoja alikuwa akifanya kazi na akasave hela kwa muda mrefu ili asafiri na meli toka Uingereza kwenda Marekani, miaka hiyo ya mwanzoni kabisa wa karne ya 20. Akasave hela ya kutosha, akanunua ticket. Alafu pamoja na ticket aliyonunua, akanunua na chips kavu, yani chips, sijui miogo, vitu ambavyo haviharibiki njiani. Akabeba mzigo, akaingia nao kwenye meli. Kwa hiyo wakati meli ile inasafiri kwa kipindi cha mwezi na nusu kwenda Marekani, yeye akawa anakula taratibu vile vitu alivyovinunua akaingia navyo kwenye meli. Siku wamefika Marekani, wakati wanashuka, ni tabia ya nahodha wa meli na wale staff wa juu ndani ya meli kusimama mlangoni na kumpa mkono kila mmoja anayepita. Alipofika huyu ndugu, amesalimiana na nahodha wa meli, akasalimiana na mpishi. Mpishi akasema, mbona mimi sikumbuki kama nimekuona hata siku moja jikoni mesini. Akasema ni kweli, mimi nilikuwa siji kula. Akauliza, kwa nini bwana, ulikuwa umefunga safari nzima? Akasema hapana, sikuwa na hela ya kutosha kununulia chakula. Akamuuliza, ulinunua ticket? Akasema ndio. Hebu naomba ticket yako niione. Akampa ticket, alafu akaigeuza nyuma kule ilipoandikwa kwa maandishi madogo. Akasema hebu soma sehemu ya point, hebu soma point ya tatu. Aliposoma sema hii ticket ina gharama za chai asubuhi, chakula cha mchana na chakula cha jioni ziko ndani ya ticket. Amesafiri mwezi mzima na nusu Uingereza kwenda Marekani, hajakula hata siku moja, maana alidhani anahitaji gharama ya ziada ili kuweza kula, wakati kila kitu kimelipiwa kwenye ticket. Mara nyingi unagombana na nguvu za giza kwa sababu unafikiri kwamba inabidi nilipe gharama ya ziada ya maombi, gharama ya ziada ya kufunga, gharama ya ziada ya kumtafuta Mungu ili niwe huru. Vyote viko kwenye ticket iliyolipiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa.
Ukitaka kupata mafundisho kama haya na mengine mengi mubashara, unaalikwa kuhudhuria ibada za kanisa la MANNA Tabernacle Bible Church linalokutana katika ukumbi wa shule ya msingi Kisutu uliopo mtaa wa Kisutu, Posta Mpya, jijini kati, Dar es Salaam. Ibada zetu ni kila Jumapili kuanzia saa 4 kamili asubuhi mpaka saa 7 kamili mchana. Aidha, unaweza pia ukatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii kwenye kurasa za Facebook, Instagram na YouTube. Facebook kwa jina la Carlos Rick Wilson Kirimbai au Mana Ministries International. Instagram na YouTube kwa jina la Carlos Kirimbai. Pia unaweza ukawa unapata mafundisho moja kwa moja kwenye akaunti yako ya WhatsApp kwa kutuma jina kamili kwa message ya WhatsApp kuja namba 0786312131. Karibuni.